Ile wewe inakupa tabu kidogo?
Mimi hainipi tabu kwa sababu ni vitu vya kawaida. Mbona watu wamevaa Fila?
Sanda ikupi tabu?
Sanda mimi hainipi tabu kwa sababu Sanda si ni mwenyewe.
Watu wamevaa Fila. Karibu mpenzi mtazamaji kwenye channel yetu ya KazikaziTV. Bana, leo tuko mitaa ya Kipunguni, au sio bwana? Tunatafuta review, tunataka kusikia mashabiki wa timu hizi mbili kuu ambazo zinawakilisha Tanzania. Kuna Simba, kuna Yanga. Kiongozi, wewe uko timu gani?
Mimi ni mshabiki wa Simba.
Unaitwa nani?
Naitwa Magongo.
Bana, tuko na kiongozi hapa ambaye yeye ni mmoja kati ya mashabiki kindakindaki wa Simba. Bana, unazungumziaje pre-season na usajili wa Simba mwaka huu?
Kwa upande wa Simba kwenye swala la pre-season pamoja na usajili wao, kwa mimi kutokana na uongozi wa sasa na ufananisha na ule uongozi wa awali ambao Simba iliweza kuchukua back to back mara 4, na kwanza na imani kwanza na tajiri mwenyewe kwa vile vitu anavyovifanya. Kwanza ameweza kwa msimu, ameweza kutujibu kwa usajili, hakuweza kutujibu kwa maneno kwa sababu muda mrefu alikuwa yupo kwenye swala la uongozi. Sasa amerudi, naamini kabisa Simba kwa usajili wa sasa hivi na maandalizi ya pre-season, msimu unaokuja Simba itakuwa ni good.
Sawa sawa. Na je, hamna pigo lolote la kama hivi Chama alivyoondoka?
Kwa pigo naweza nikawa nasema kwamba kwa pigo sidhani kama kuna pigo, sema kwa sababu tu Simba ilivyokuwa hapo awali wakati Chama yupo ilikuwa anacheza kumzunguka Chama, lakini baada ya kunyofolewa Chama na kule upande wa pili alipoenda hakuna pigo ambalo linaweza kutuumiza moja kwa moja, kwa sababu usajili uliofanyika kwa ndani ya Simba kwa sasa hivi pengo la Chama tutaweza kuliona.
Sawa sawa. Tukiacha hiyo, je, hapa karibuni I mean jana juzi mmetambulisha jezi mpya. Je, unazizungumziaje ikiwa kama wapinzani wenu wanazikandia
Swala la Simba na Yanga kukandiana kwa upande wa jezi, hivyo ni vitu vya kawaida, lazima tuvikubali kwamba ni vitu vya kawaida. Lakini kwa Simba kama Simba, kwa ile jezi niliyoiona, kwa quality ya material, unajua wengi wanaangalia mapambo, hawaangalii quality ya jezi.
mapambo
Lakini ukiangalia material ya jezi, quality yake kwa upande wa Simba, kwa jezi zote, kwa naiona nyekundu iko good, naiona nyeupe iko good, hata ile ya blue ya na yenyewe pia naiona iko vizuri sana kwa upande wa Simba, hazina shida wale yote ile.
ya blue?
Haya masuala ya mapambo nini, achana nayo.
Wewe unaangalia quality kwenye nini? Kwenye ujazo au kitambaa?
Mimi naangalia quality moja kwa moja kwenye ujazo na kitambaa, vyote viwili naviangalia, ambavyo kwa Simba na Simba imejaza. Yani ukiangalia ile nyeupe unasema wow, yeah, hii jezi.
Sawa sawa. Na je, kuna sakata wanasema kwamba ile jezi imeandikwa Sanda. Je, ile wewe inakupa tabu kidogo?
Mimi hainipi tabu kwa sababu ni vitu vya kawaida. Mbona watu wamevaa Fila?
Sanda ikupi tabu?
Sanda mimi hainipi tabu kwa sababu Sanda si ni mwenyewe.
Watu wamevaa Fila.
Kanogesha Sunderland. Lakini ni Sanda hii imetulia. Haina shida kabisa kwangu mimi hapa.
Sawa sawa. Da bwana, big up sana. Tumepata interview moja nzuri sana. Labda nikupe nafasi ya mwisho, una kitu gani cha kuambia uongozi wa Simba?
Mimi cha kuambia uongozi wa Simba wajitahidi waongeze jitihada sana kwenye suala la scout ya kuweza kuchagua wachezaji ambao wenye ubora, wenye quality, ili kusudi misimu ya mbeleni tuweze kufika mbali zaidi. Sisi tija yetu ni moja tu, tungana na klabu ya Simba. Hii klabu bingwa Afrika hii.
Klabu bingwa Afrika.
Hii tunahitaji kwa moja, kwa sababu Simba imeshapambania, imeweza, ilifikia hatua fulani, kama unakumbuka ile Simba ile ya misimu minne iliweza kufika hatua fulani vya kusema kwamba tunaenda kuchukua. Sasa baadaye tena ikawa imeshuka, lakini Simba kama Simba imesha ni shaji brand, imeshakuwa. Kwa sasa hivi Simba kama Simba inataka klabu bingwa Afrika. Ni hilo.
Bana, naona ndugu yangu amemaliza yote, au sio bwana? Kaa tayari, kaa chun, KazikaziTV na kuhostia kipindi hichi naitwa Mzona.